Anapotaka kuzini, kufanya zinaa, akaivua nguo yake, ile imani yake hutoka vile anavyovua ile, kama vile nguo yake inavyotoka. Kwa hivyo maasi hupunguza imani ya mtu. Idha al-imanu dhaa fala amanu, tunaambiwa kwamba imani ikikosekana kwa watu na amani itakosekana. Sehemu yote ambayo kwamba unaona hakuna amani, ujua kuna watu hawana imani katika sehemu ile.
Al Firdaus Media TV.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumshukuru Allah jalla jalaluhu ambaye kwa uwezo wake tumekutana kwa ajili ya salatul Jumaa. Na siku ya Ijumaa ni siku tukufu kama tunavyoelezewa kila mara, na anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na siku hii na hii ibada ya salatul Jumaa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yaghtasilu rajulun yawma aljumaa, akioga mtu siku ya Jumaa ama akioga Muislamu siku ya Jumaa, wayatatahhara mastataa min tuhurin, na akajitwahirisha kadiri anavyoweza, wayadahinu min duhnihi mastataa min duhnihi, na akajipaka marashi mazuri kadiri anavyoweza. Thumma yakhruj, kisha akatoka nyumbani kwake, fala yafruq baina ithnain, na asiwe sababu ya kuwatenganisha watu wawili ama kuwagonganisha watu wawili. Thumma yusalli ma kutiba lahu, kisha akaswali, akaingia msikitini akaswali ile swala tahiyatul masjid kama ni tahiyatul masjid. Thumma yansit, kisha akaketi chini na akanyamaza. Idha takallama al-imam, anapotoa ile khutba ya Juma inapoendelea akatulia yule Muislamu, illa ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati al-ukhra. Ikiwa atafanya hivi, atatoka nyumbani kwake aoge, ajipake manukato mazuri, aingie msikitini, aswali rakaa mbili, aketi chini na asizungumze, anyamaze anapotoa khutba yule imam. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi anasema kwamba isipokuwa Mwenyezi Mungu humsamehe madhambi yaliyoko baina hii Ijumaa na ile Ijumaa nyingine. Yale madhambi madogo atakayofanya kuanzia Ijumaa hii na ile nyingine, Mwenyezi Mungu atayasamehe yote ikiwa atafanya yale madhambi. Kwa hivyo hii ni kuonyesha fadhila ya siku ya Jumaa ama utukufu wa hii siku ya Jumaa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunapoona akikitukuza kitu, akifanya kitu kiwe ni muhimu, na sisi pia tukitukuze. Kwa Muislamu inapofika siku ya Jumaa, na yeye pia haitukuze ile siku, aonyeshe umuhimu wake. Akituambia Mwenyezi Mungu, idha nudiya lisalati min yaumil jumaa fas'au ila dhikrillah, unaposikia nidaa ya siku ya Jumaa, adhani ya siku ya Jumaa, basi Mwenyezi Mungu anakuambia fanya haraka kwenda kwa swala ya Jumaa. So ni ufanye haraka uje kwa swala ya Jumaa, ndio kuitukuza hii siku ya Jumaa. Na vile vile katika hii siku ya Jumaa, katika mambo aliyotuhimiza sana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuyafanye katika siku ya Jumaa ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna faida nyingi kwako. Moja katika faida ni kwamba wewe unapokuwa mwingi wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inakuwa ni sababu ya wewe kumuona Mtume siku ya Kiyama. Angalia katika hadithi ya Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Anasema siku moja alikuwa ameketi ndani ya chumba, room yake, amewasha taa yake, kuna giza, akishona nguo. So ghafla ile taa ikazimika, akashtuka, ile shindano yake ikaanguka chini. So ikawa anagusagusa akitafuta ile shindano. Samara akasikia Mtume anaingia kwenye mlango. Mtume akachungulia na uso wake kwa mlango, rumi na giza. Mtume akaingiza uso wake akichungulia. Aisha radhiallahu anha anasema, wallahi ladhi la ilaha illahu, anaapa na Mwenyezi Mungu kwamba Mtume alipoingiza uso wake katika ile chumba, ile rumu yote ilitoa nuru, yani uso wake ulikuwa unatoa nuru mpaka akaiona ile shindano ambayo kwamba ilikuwa imeanguka. Akamwambia Mtume swalla salam, ya Rasulullah, ma adhwa wajhak, uso wako unatoa nuru namna gani? Mtume swalla salam akamwambia, wailun liman yarani yawmal qiyama, atapata shida mtu ambaye kwamba hatoniona siku ya Kiyama. Aisha akamuuliza Mtume swalla salam, man dha alladhi la yaraka yawmal qiyama, ni nani huyo ambaye kwamba hatokuona siku ya Kiyama? Mtume swalla salam akamwambia, man dhukirtu indahu falam yusalli alayha.
Sallu ala nabi, sallu ala nabi.
Ni Allahumma salli. Ni Allahumma salli. Ni mtu ambaye kwamba hatoniona siku ya Kiyama ni mtu ambaye kwamba nitatajwa mbele yake na asiniswalie, na asiseme Allahumma salli ala Muhammad. Tumswalie Mtume swalla salam. Kwa hivyo yaumul Jumaa Mtume amehimiza sana tumswalie, na vile vile katika faida ya kumswalia Mtume swalla salam ni moja katika sababu ya dua zako kujibiwa. Unapotaka kuomba jambo, tanguliza kumswalia Mtume sallam, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wasallam, kisha omba unachoomba, ile dua yako inapita kwa haraka. Kwa hivyo leo tutazungumzia kadri atakavyotuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na imani, kwa sababu dini tumegawanyishiwa dini ama maratibu dini, daraja za dini ni tatu. Kuna Uislamu, alislam, na sisi sote ni Waislamu, tumekuja msikitini kwa sababu ni Waislamu. Kisha kuna iman, al-iman ndio daraja ya pili ya dini. Kisha kuna al-ihsan, daraja ya tatu inaitwa ihsan. So Uislamu si wote ni Waislamu. Mushkila huko hapa katika hii daraja ya pili ambayo kwamba ni iman, al-iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril alipomtembelea katika sura ya binadamu, alibadilika akawa binadamu, akamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaketi mbele yake na akamuuliza maswali. Ikawa Mtume anajibu, kila akiuliza Mtume anajibu. Katika maswali aliyoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil iman, nijulishe kuhusu iman, imani ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jibril, al-iman an tu'mina billah. Akataja mambo ambayo kwamba ameshikilia imani. Mwanzo akasema ni antumina billah, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio uwe na imani mpaka umwamini Mungu, na kumwamini Mungu tu peke yake ina mambo mengi. Lazima uamini kwamba Allahu maujud, Mwenyezi Mungu yuko, Mungu ni mmoja. Lazima uamini zile sifa za Mwenyezi Mungu, nguvu zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo al-imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo moja katika nguzo za imani. Yani imani yako imeshikiliwa na mambo haya ambayo kwamba Mtume aliyataja. Moja ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumjua Mwenyezi Mungu. Aya nyingi za Qur'ani zimetaja mambo ambayo kwamba yanamjulisha Mungu nani. Aya tunayoisoma kila mara tunaita Ayatul Kursi, ni aya inamzungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nguvu zake. Allahu la ilaha illahu, Mwenyezi Mungu Allahu la ilaha illahu, hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye Allah. La ta'khudhuhu sinatun, Mwenyezi Mungu hashikwi na usingizi, hasinzii Mwenyezi Mungu hata dakika moja. Wala naumun, wala Mwenyezi Mungu halali. Lahu ma fi samawati wal ardh, Ni vyake Mwenyezi Mungu vilivyomo ndani ya mbingu na ndani ya ardhi. Chochote unachokiona na macho yako Mwenyezi Mungu amesema ni chake. So binadamu wakati mwingine huwa unamsahau Mungu na vitu ambavyo kwamba vimekukaribia unasema hiki ni changu, hiki ni changu, lakini Mwenyezi Mungu anakuambia la, lahu ma fi samawati wal ardhi, zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema pia Mwenyezi Mungu katika hadithul Qudsi, almalu mali, mali yote yaliyoko duniani ni yangu, waljannatu dari, na pepo ni nyumba yangu, fashtaru minni aljannata bimali. Mwenyezi Mungu anasema inunueni nyumba yangu pepo, ambayo ni pepo, bimali, kwa mali yangu. Mwenyezi Mungu katika sifa zake anaitwa Karim. Yaani hata wewe ukuwe karimu vipi huwezi uka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni karimu. Anakupa alafu anakuambia ule alichokupa nunua nacho bidhaa zangu, na bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni pepo. Ile mali aliyokupa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuambia itumie kununua pepo yangu. Kwa hivyo chochote ambacho kwamba kiko katika dunia ni cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isifikie pahali ukamsahau Mungu ama ukagombana na mwenzako ukaanza kujisifu vile wewe unayo, hauna chochote. Yaani wakati wote utaondoka kwa hii dunia na utakiacha ambacho kwamba ulikuwa unajisifu nacho unacho. Hata mke wako utamwacha na achukuliwe na mtu mwingine. Ndio tunakumbushwa kila mara tunapo sindikiza jeneza, tunaambiwa yatba'ul mayita thalatha, unapokufa unafuatwa na vitu vitatu: mali yako, watoto wako, familia yako, marafiki zako. Lakini ukiingizwa kwa kaburi zote zinarudi, unabaki wewe na amali yako, na hata ukizikwa nazo hazikusaidii na lolote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lahu ma fi samawati wal ardh man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba nani anaweza mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuombea mtu mwingine msamaha siku ya Kiyama. Mtume sallallahu anasema kuna baadhi ya Waislamu ambao kwamba watapewa nafasi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ushafaulu, Mwenyezi Mungu ashakuandikia uingie peponi, kisha anakuambia chagua watu 70 ambao kwamba unawapenda katika jamii yako waingie na wewe peponi. Hiyo ndio inaitwa shafaa. So hii shafaa Mwenyezi Mungu anauliza, hakuna ambaye kwamba atamsaidia mwingine isipokuwa kwa idhini yake. Na shafaa kubwa ni ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo atapewa nafasi kubwa ya kuombea waumini, kuwachukua waumini, kuwatoa kwenye moto waingizwe ndani ya pepo. Mwenyezi Mungu atupe shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Katika sifa za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anajua vilivyoko mbele yetu na vilivyopita. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa, na hakuna ambaye kwamba anamjua Mwenyezi Mungu, hakuna ambaye kwamba anaizunguka ile elimu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa yule ambaye kwamba alichaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja katika sifa ya kukupa imani wewe ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-imanu billah. Kisha ya pili Mtume akasema wa malaikatihi, uamini malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba malaika wengi, na tunaambiwa kwamba ni wengi malaika kushinda wanadamu. Katika ile Baitul Ma'mur, ile nyumba ambayo kwamba imelingana na Al-Kaaba iko mbinguni, Mtume alifika huko, unaambiwa kwamba wanaingia kila siku malaika 70,000 na hawatoki. Kuna malaika ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaumba tangu waumbe wanarukuu. Wengine Mwenyezi Mungu amewaumba wanasujudu tangu waumbwe, wanamsujudia tu Mungu. Ibadun mukramun, tunaambiwa ni waja wa Mwenyezi Mungu waliotukuzwa. La yaasuna Allah ma amarahum, wameumbwa tu kufanya maamrisho ya Mwenyezi Mungu walichoamrishwa.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, imani yako ndo itimie, lazima uamini Mwenyezi Mungu ana malaika. Na katika malaika muhimu ambao kwamba ni muhimu Muislamu kuwajua, tuna wale malaika wanne. Jibril ambaye kwamba ni malaika wa wahi, alikuwa akiwateremkia mitume kwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Kuna Mikail, Mwenyezi Mungu amempa kazi ya arzaq na kuteremsha mvua. Kuna Israfil, malaika ambaye kwamba tangu aumbwe yeye ameshikilia parapanda, trumpet, anangoja ambio leo ni siku ya kiyama, ipulize ile parapanda. Kisha kuna Israil, kila mmoja anamjua Israil, malaika wa kutoa roho. Kisha kuna malaika ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea kila mmoja na malaika, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Malaika wawili Mwenyezi Mungu kila mwanadamu amemwekea. Chochote unachofanya unapozungumza wanakiandika, wanarekodi. Yaani ukifika mbele ya Mwenyezi Mungu rekodi yako iko kila kitu. Na sisi ambao kwamba tunaishi katika hizi zama, haya maneno yafai kutusumbua, kwa sababu tunaishi na vitu ambavyo kwamba vinarekodi maisha yetu, simu zetu, gadget sijui gani. Wewe unaketi, chochote unachozungumza kinarekodiwa. Mambo yako unayoandika kwa ma Facebook sijui wapi, utakufa watu watabaki kuiangalia. Ndio tukahimiza watu kila mara, unapoweka kitu katika hizi social media, fikiria kwanza kabla hujaweka, sababu ukiweka kwanza ni ushahidi kwako. Wewe utakufa, watoto wako, wajukuu zako wakija wanaona kile ambacho kwamba ulikuwa ukiandika. Babu yetu walikuwa wanaandika hivi. Ikiwa ulikuwa unajipiga uchi ukiposti, watoto wako, wajukuu wako watakuja kuona. Sasa fakaifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vipi utakaa udhanie kwamba Mwenyezi Mungu kuna kitu ndafanya asahau? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameomba hawa malaika, na kazi yao kubwa ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kutubihi, Mtume sallam akamwambia Jibril, katika imani ni kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ameteremsha Taurati kwa Nabii Allah Musa, alimpa Nabii Allah Daud Zabur, akampa Nabii Allah Isa Injili, na sisi umati Muhammad tukapewa Furqan ama Quran. Hivi vitabu lazima uamini Mwenyezi Mungu aliteremsha vitabu. Wa rusulihi, na vile vile katika imani ni kuamini Mwenyezi Mungu ametuma mitume. Alituma mitume wafunze wanadamu. Wa akhirul anbiya nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho wa mitume ambaye kwamba alitumwa mwisho kuwafunza watu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada yake hakuna mtume ambaye kwamba atatumwa kuwafunza watu. Wal yaumil akhir, na katika imani ndio uwe na imani, lazima uamini kuna ile siku ya mwisho ya hisabu, yaumul hisab. Ukiishi duniani ishi ukijua kuna siku ya hisabu. Wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Na katika imani vile vile ni kuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka qadar, yani mambo yote mazuri yanayokupata. Ikiwa biashara yako inaenda vizuri, una mambo mazuri, una mke mzuri, una watoto, elewa hii ni qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa ni kinyume, shari inakupata, maisha yako haendi vizuri, lazima uamini hii ni qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wengi tunafeli katika qadar. Qadar hapa ndio Waislamu wengi huanguka mtihani. Unapatwa na mambo, wewe unawategemezea wanadamu, biashara yako inaanguka, haiendi vizuri, unaanza kumwekea chuki jirani yako, mbona anauza sana kunishinda? Huamini qadar. Mwenyezi Mungu akitaka biashara yako itainuka. Kwa hivyo hizi ndo nguzo za imani, misingi ya imani, vitu ambavyo kwamba vimeshikilia imani yako. Ushakuwa Muislamu, so kujenga imani yako lazima uamini hivi vitu.
Ndio zinaitwa arkanul iman, nguzo za imani. Kwa hivyo na imani ina mambo ambayo kwamba ukiyafanya pia ambazo zinaitwa furu'ul iman, tandu za imani. Ukiyafanya ile imani yako inakuwa kawi. Al-imanu yazidu wa yanqus, imani huzidi na upungua. Unaweza amka asubuhi imani yako iko juu, jioni imani iko chini. Yazidu bitaa wa yanqusu bil ma'siyah. Ukifanya toa sana imani yako huongezeka, ukiingia katika maasi ile imani yako hushuka. Ndio tukaambiwa kwamba binadamu anapo ama Muislamu anapotaka kuzini, kufanya zinaa, akaivua nguo yake, ile imani yake hutoka vile anavyovua ile, kama vile nguo yake inavyotoka. Kwa hivyo maasi hupunguza imani ya mtu. Idha al-imanu dhaa fala amanu, tunaambiwa kwamba imani ikikosekana kwa watu na amani itakosekana. Sehemu yote ambayo kwamba unaona hakuna amani, ujua kuna watu hawana imani katika sehemu ile. Watu hawamwamini Mungu, hawana imani na Mungu. Wala dunia liman lam yuhyi dinan, na dunia unaambiwa hutaipata dunia ikiwa huto iamsha dini yako. Utapata raha ya dunia ikiwa dini yako hutaiamsha. Waman radhiya alhayata bighairi dinin faqad ja'ala alfana'u lahu qarina. Na mtu yoyote ambaye kwamba ataridhia kuishi bila dini, basi mwisho wake ni mbaya. Kwa hivyo imani, ndugu Waislamu, ni kitu cha muhimu katika maisha ya Muislamu. Unakuwa Muislamu ndo unakuja kuwa mu'min. Ya ayyuhalladhina amanu, aya nyingi zimekuja katika Qur'ani zinazungumzia wenye imani. Kuna vitu huwezi kuvifanya kama una imani. Ya ayyuhalladhina amanu ndo zimekuja nyingi katika Qur'ani. Kwa hivyo tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atupe imani katika amali zetu inshallah. Na mwisho amani inakosekana kama tulivyosema katika sehemu yoyote, katika miji, katika mitaa, kwa sababu ya watu kukosa imani. Imani si tushaijua imani, la kufanya ni tuiamini, kisha tuilinganie hii imani, tuwafunze wenzetu kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni makosa sana Muislamu kukosa imani. Unakosana na mwenzako, unaamua kumdunga kisu. Yote inaletwa na kukosa imani. Mmekosania pesa, mmekosania nini? Rudisha mambo yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Mwenye kurudisha mambo yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakusimamia. Na Mwenyezi Mungu akikusimamia hakuna siku utashindwa. Kwa hivyo hii imani tufundishane, tukumbushane. Mambo mabaya yanatupata ama yanatokea mijini mwetu kwa sababu hatuambiani, hatukumbushani. Ukimwona mwenzako anafanya jambo mbaya, jaribu kumwambia kwa njia nzuri, mkumbushe kuna Mungu. Na ndio ile daraja ya mwisho ambayo kwamba inaitwa ihsan. Katika ngazi za dini kuna ihsan. Ni wakati ambapo kwamba utakuwa unafanya jambo lolote, ima ni ibada ulizoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya lile jambo unafanya ukiamini kwamba Mwenyezi Mungu anaona ama Mwenyezi Mungu yuko mbele yako. Kila unapofanya jambo unakumbuka Allah anaona, Allah anaona. Katika watu ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia watapata sahali siku ya Kiyama, jua itakuwa kali, wale ambao watafunikwa na ile kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika mtu ambaye kwamba alitakiwa afanye maasi, kisha kabla ya kufanya akakumbuka kuna Mungu. Ni zina unataka kufanya, kabla hujaanza kufanya ukakumbuka Allah ananiona, ukawacha. Elewa kwamba yaumul qiyama umeweka Garanti kwamba Mwenyezi Mungu atakufinika na kivuli chake. Na si zinaa kitu chochote unapotaka kufanya, kumbuka Allah ananiona. Allahu yarani. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina sami'una alqawla fattabi'una ahsana birahmatihi ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun mursalin, walhamdulillah.